Sabri Zamil Almendhry.
Je, hamjaona nyinyi vijana mashaallah wasoma mashule, akimaliza shule ya sekondari yuko tayari aende akasafiri katika nchi yoyote duniani kwa ajili ya kumaliza masomo yake ya ziada, angalau apate cheti chake cha degree ile, ili aje nacho nyumbani kuwa mimi nimefika nchi fulani nikasoma. Inshallah ile nchi ina baridi kama Russia, kwa Rusia. Atakwenda Russia, atasubiri ile baridi anayoipata na wahuni walioko kule, atafanya subra, pengine siku moja ashikwa apigwa, lakini asubiri. Waulize waliosoma huko, watakwambia ile tabu aliyoipata, lakini akasubiri mpaka akamaliza. Lakini hana subra ya kuketi nusu saa msikitini kusoma dini yake, hana time. Na nyumbani kwao pengine karibu, si mbali, pengine kusomeshwa tafsiri ya Qur'an, hana muda huo, lakini aweza kutoka akasoma, amemaliza degree, akirudi kwao, si ajabu ile mzazi akamtia moyo zaidi, akamwambia mwanangu, kila mmoja ana degree siku hizi, hata wauza chapati. Kuna watu wauza chapati kule Nairobi na chai asubuhi na wana degree zao. Nafikiri mshaona zile clip waojiwa wale watu, sema degree hapa hainifai chochote, nafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali watu wana madegree. Kwa hivyo wewe ili upate nafasi ya kazi zaidi, soma masters. Iko wapi? Kwa Malaysia. Huyo asafiri, atatafuta kila mbinu, scholarship na nini, mpaka apate. Amekwenda Malaysia kwenda kusomea nini? Masters ya biashara. Amemaliza, akirudi pata wenzake ambaye ukipata PhD utakuwa bora zaidi. Wallahi kuna watu watoka aenda nchi nyingine, aenda kuchukua PhD nchi nyingine, amesoma huyo mpaka akamaliza, akirudi ankufa. Haya, kuna maswali kule wazokuulizwa, unkwenda mbio yote hiyo, hukupata muda wewe wa dini yako kuisoma, ukirudi kwenu ndo wafa. Ama hamjui watu wafanyika hivyo? Wallahi yatokea. Akirudi amekufa, hajasoma dini yake, hajafanya bidii yoyote katika kumtambua Mola wake. Ile mtihani wa kwanza kabisa enda kupewa, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, una jawabu? Unajua sasa hivi ukiulizwa za kujibu haraka haraka, isali tu. Kule kinachojibu ni amali yako. Uliishi vipi na haya mambo matatu katika huu ulimwengu? Inawezekana kuwa mtu akaishi katika huu ulimwengu akiwa ana doktora PhD katika masomo ya dini, lakini kwa matendo yake maovu akashindwa kujibu kule chini. Ajua Kiarabu, ajua kila kitu. So pale panapo ni Allah ndio akupe thabati kulingana na wewe ulivyoishi katika huu ulimwengu. Kwa wengi katika sisi twenda mbio sana katika mambo ya ulimwengu, twajisahau. Twasahau kuwa kuna mambo makubwa yanayotungoja kesho. Hukukatazwa kisheria kwa wewe kusoma dunia yako, lakini basi na dini yako ipe muda uisome. Na sisi wazazi wakati mwingine tukosea, sisi wenyewe tuwalea kuonyesha watoto wetu kuwa masomo ya dini si muhimu. Kivipi? Tizameni mtoto akifika masomo ambayo ni ya shahada shule, basi ataachishwa madrasa ili atafarra kwa ajili ya kujiandaa ule mwaka ambao atapata certificate. Wajua hii system ya sasa siielewi, lakini nasema kama vile sisi tukisoma, mtoto akifika class 7 ayuenda 8 pale yuaachishwa masomo ya madrasa. Yule mtoto akiwacha madrasa mwaka mmoja, miaka miwili, amalize masomo yake ya class 8, baada ya hapo aambiwa atarudi kusoma, lakini kwa kuwa ametoka muda mrefu mpaka iwazoea kukaa mbali na kusoma masomo yake ya dini, kwa hivyo yuwawacha kabisa. Na mimi najua vijana wengi sana wamewacha kabisa kusoma kwa sababu hii. Ametoka basi ndio kurudi tena. Lakini kuna ujumbe wewe mzazi wampa yule mtoto, kuwa kile ulichokiwacha si muhimu kama kile ambacho kwa ajili yake umeendelea. Kile ambacho uendelea nacho ni muhimu zaidi kuliko kile ulichokiwacha, hata kama hutozungumza kwa maneno. Lakini kuna jambo nataka niwaeleze ndugu zanguni, katika jambo ambalo hutojuta maisha yako ni kumsomesha mtoto wako dini. Huwezi kujuta hata akifeli. Yani umempeleka madrasa mtoto wako kuanzia nasari, raudha, ukampeleka ibtidaia, mutawassita, akifika thanawi kumaliza ule mtihani wake wa mwisho akapata makbul. Makbul maana yake ni mfeli bora. Unajua mfeli bora yani mashi alhal, ampite ile 50%. Makbul, hankubaliwa aende, ampewa shahada ndio makbul. Yule mzazi akisikia watoto wenzake wampata mumtaz, excellent, jayyid jiddan, very good, jayyid, good, asikia mwanae basi na sasa tuwaita wale waliopata makbul, waliokubaliwa. Aje yule mtoto, yule mzazi asema alhamdulillah, lakini sikosi kitu kwa Mungu, sinamsomesha dini, unaona senti zangu hazikwenda bure. Anageuza sasa, kampeleka mtoto wako nasari, kamaliza primary, kaenda secondary, akifika KCSE amepata every day eat eggs, E E E E, mpaka ukizisoma mtu aweza kufikiria wewe una maradhi ya kifafa. Wasoma mpata E E E E E, mpaka mtu afikiria huyu mgonjwa ni mbona sema E E, ampata E huyo zote. Sasa yule mzazi aanza kupiga hesabu, zile fees zile zote singefungua biashara, afadhali ningefungua biashara. Kwa mwaka nilikuwa nikilipa laki, sijui 200,000 kwa ajili ya huyu mtoto, kisha mwisho wa kuisha haja kuniletea nini? Reki kubwa, fagia nalo mtaa, apita nalo, every day it eggs. Hayumo, dunderhead mtupu. Katoka kule shule kafeli. Wallahi wajuta yule mzazi kuwa mimi nimepoteza nguvu zangu na umri wangu, ningefungua biashara, ningefanya. Si afadhali ningefungua biashara alipomaliza 8, ile miaka 4 tungelikuwa tuko mbali mimi na mwanangu. Muona, wajuta. Sikwambii hivi kwa usimsomeshe mtoto wako, nasema tu ili ujue kipi kina uzito zaidi, kuwa huku hutojuta, huku utajuta ikiwa hakutopita vizuri. Alafu nani kakupa dhamana kwa yule mtoto wako akifaulu, kama mnavyoita nyinyi kufaulu katika maisha, kuwa atakukumbuka wewe wakati wewe hukumsomesha akamjua Mola wake, akajua umuhimu wake wewe kama mzazi? Kwa kuna hisabu nyingi tutakana tujipigie hesabu sisi wazazi makini sana. Tuwasomesheni watoto wetu dini kama vile tunavyosomesha dunia, zaidi dini tuwafundishe wamjue Mola wao, sababu hili ndio litakalobakia na wao hapa duniani na kesho akhera. Lakini sisi tuna bidii ya kile kitu ambacho hatuna dhamana nacho. Hii dunia tumeumbiwa sisi kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tusishughulishwe na kile ambacho ni muhimu zaidi tukakiwacha, tukashughulishwa na kile ambacho tumeumbiwa kwa ajili yetu sisi.